Kama mnavyoona leo nakuja kuonyesha jinsi ambavyo mimi natengeneza tambi zangu au spaghetti ambazo wanapika, ambazo naweka mboga za majani, siweki nyama, na ambazo ni nzuri sana na ni tamu. Kwa hiyo kama utapenda kujaribisha, naomba ujaribishe, afu utaniambia jinsi ilivyokuwa. Na kama mnavyoona hapa na mboga za majani zote, uyoga, vitunguu swaumu, vitunguu vya maji vya kawaida, broccoli, nyanya, karoti, pilipili, mboga zote zile ambazo utapenda kuweka ni sawa. Unaweza kuweka bilinganya, mboga zote zile ambazo utakuwa nazo nyumbani ambazo utapenda kutumia ni sawa tu. Na hapa nina nyanya ya kopo kiasi tu kidogo kulingana na kiasi gani ambacho tutakuja kupika. Na hapa nina nazi kidogo kama unavyoona ni gramu 250, na tutakuja kama nusu kidogo hivi. Yeah. Kwa hiyo nazi ni nzuri, ina virutubisho vingi mwilini mwetu, ina protein na ni nzuri sana sana sana. Kwa hiyo tutakuja kutumia na chumvi kidogo kama mnavyoona, na nakuja kutumia mafuta ya olive oil ya kukaangia hizi mboga zetu. Na pia unaweza kutumia mafuta yote yale ambayo unapikia nyumbani, lakini hakikisha ukitumia mafuta unatumia mafuta ya wastani na mafuta kidogo, sio mafuta mengi sana. Na tunaanza kutengeneza sosi yetu ambayo tutakuja kuweka kwenye spaghetti zetu ambazo ndio hizi hapa tambi zetu. Kwa hiyo nakuja kwanza kukaanga kila kitu. Kwa hiyo tutaanza na vitunguu. Yeah. Kama mnavyoona, weka mafuta yako kama hivyo nilivyoweka. Weka vitunguu, naweka vitunguu na vitunguu saumu vyote naweka moja kwa moja. So na wapenzi, kama mnavyoona, mimi sio kama eti ni professional kupika au nini. Mimi nawaonyesha tu kwa wale wenzangu ambao kwa nasema hawajui wale nini, kama wanataka kupungua au sio, au wenyewe sio wapenzi wa kula mboga za majani sana. Mimi nikiwaambia kama nakula mboga za majani, sili nyama, sili nini, watu wanadhani labda mimi nakula tu majani. Hapana, mimi nakula tu vyakula vya kawaida, nakula wali, nakula kama hivyo tambi, nakula vyakula ambavyo ni vizuri lakini kwa afya, yani vyakula ambavyo vinakupa afya, okay? Baadaye nitakuja kuonyesha ni tambi gani ambazo ni nzuri na tambi gani ambazo sio nzuri sana kwa kula. Okay? Kwa hiyo ukimaliza nani vitunguu vyako kama hivyo, weka mboga zako nyingine, weka mboga mboga zako zote. Na wapenzi, broccoli itakuja kuziacha hadi mwishoni kwa sababu broccoli ukiziweka hivi zikaiva sana, virutubisho vyote vinatoka kwa sababu zinaiva mapema. Kwa hiyo utakuja kuziweka mwishoni kidogo. Kwa hiyo kama unakuja kuweka broccoli, kuwa umeziweka chini, zipumzike kidogo, usije ukaziweka broccoli zako. Okay? Weka kila mboga zako za majani ulizonazo, weka zote. So kama mnavyoona broccoli zetu zimebaki hapa, tutakuja kuziweka baadaye. Kwa hiyo koroga kila kitu kichanganyikane vizuri. Unaona? Koroga kila kitu, kila sehemu. So acha hivi kidogo kwanza ichemke kidogo, viingiliane vizuri kila kitu. Alafu baadaye tutakuja kuweka nazi yetu. Napita kama dakika 3 na mboga zetu zimeshakuwa kama hivi, na nitakuja kuweka nazi. Naweka tu kidogo, sio yote ile gramu 250 hapa, naweka tu kidogo, imebaki tu kidogo. Tu kidogo. Kimaliza naweka na ile nyanya yangu ya kopo ambayo nimeiyeyusha na maji, nimekoroga na maji. Naweka nyanya yako kama hiyo. Yeah. Alafu koroga. Na mimi naweka nazi kwa sababu moja tu kwamba saa nyingine watu wengine wanawekaga zile cream za maziwa. Hizo cream za maziwa mimi sipendi kuzitumia. Saa nyingine mtu anaweza kuuma tumbo au saa nyingine sio nzuri, zina mafuta mengi. Kwa hiyo mimi naweka nazi kwa sababu ni nzuri sana na haileti madhara mengi sana tumboni, okay? Kwa hiyo ndio maana mimi nawekaga nazi ili kuweka ule uzito, yani uzito kama wa cream vile, okay? Kwa kama mnavyoona hivyo. Tukimaliza tunaweka chumvi kidogo pia. Chumvi kidogo sana. Kama mnavyojua nimeanza kutumia chumvi kidogo kwa sababu nimekuwa nikitumia chumvi nyingi. Weka tu chumvi kidogo, afu onja, isipotosha ongezea. Ya, ukimaliza hivyo punguza moto wako kwenye jiko lako, alafu funika mboga zako ili zichemke vizuri, na hatuzikaisha sana kwa sababu sio vizuri mboga ziive sana. Toka kama dakika 5 ziive. Na hapa kama mnavyoona niko natayarisha maji yangu ya kuja kutengeneza tambi, kuchemsha tambi. Kwa hiyo tusubiri maji yetu yachemke, afu tuje tuweke tambi zetu.
Nataka niwaonyeshe kuhusu hizi tambi. Kama mnavyoona zote ni tambi lakini ni tofauti. Hii moja ni nyeupe, nyingine ni ya brown. Na kama mnavyoona watu wengi tukinunua kitu ambacho kimefungwa hivi kwenye mfuko hatusomi kwenye label kinasemaje, kuna vitu gani humo ndani na vitu kama hivyo. Kama mnavyoona hizi ni nyeupe ni kwa sababu hizi unga wake umekobolewa, lakini hapa unga wake haujakobolewa. So huku nyuma ndio mtu anapaswa uangalie kuna fiber, kuna protein, kuna nini ngapi, okay? So kama mnavyoona hapa, tunaona hapa kuna fiber, fiber yake ni 3.5 gram, okay? Na ukiangalia kwenye hii ambayo haijakobolewa, fiber yake ni 7.0 gram, okay? Na ukiangalia protini ya hii pia ambayo haijakobolewa ni gramu 13, okay? Lakini ukiangalia protini hapa ambayo imekobolewa ni gramu 12. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna tofauti sana kwa hizi lebo. Kwa hiyo hakikisha mtu unaangalia lebo. Kwa hiyo kama ukinunua spaghetti au tambi tuseme, ni muhimu sana kuangalia lebo, kuna fiber, kuna protini kiasi gani na vitu kama hivyo, okay? Kwa sababu saa nyingine hivi protini, hizi fiber ndio zinatusaidia kushiba, ndio zinasaidia kusaga chakula tumboni, ndio zinakusaidia kama mtu usivimbiwe, okay? Ni kwa mfano kama wale ambao wanakula ugali wa dona na ugali ambao umekobolewa. Mtu ambaye anakula ugali wa dona anapata virutubisho vingi kuliko yule ambaye anakula ugali ambao umekobolewa. Kwa hiyo natumaini mmenielewa kuhusu hizi tambi, kitu ambacho nataka niwaonyeshe, okay? So maji yetu tayari yameshaiva. So nitakuja kutumia hizi tambi of course. Hizi nizinunua tu kwa kuonyesha, lakini nitakuja kuzitumia siku nyingine. Kwa hiyo nitakuja kutumia hizi tambi na nitakuja kutumia nusu, sio zote kwa sababu ni nusu kilo, ni nusu kilo kama mnavyoona. Lakini kama mnakula watu wengi unaweza kupika tu kiasi chochote kile ambacho unataka. So nitakuja kutumia nusu yake na maji yetu yameshachemka kama mnavyoona maji yangu tayari. Na haya maji tunakuja kuweka kachumvi kidogo ili nanili tambi yetu na chumvi. Kachumvi kidogo kama mnavyoona hivyo. Alafu nakuja kuchukua hizi nani tambi nizi katikati nizivunje vunje kama tunavyojua tambi mtu unavyozikatakata. Alafu tutakuja kuziweka kwenye maji yetu yachemke, na kama mnavyoona hapa zimeandikwa kwamba mtu anazipika kwa dakika 8 au dakika 9, yani dakika 8 hadi dakika 9. So kwa hiyo nifanye hivyo alafu nitaonyesha. Geuza geuza mara kwa mara tambi zako ili zisije zikashikana au kashika chini au zikaungua. Geuza mara kwa mara. Yeah, kama hivyo. Zangu tayari zimeshaiva na nimeshazichuja maji, nimetoa yale maji na nakuja kuweka kwenye ile sauce yetu ambayo tumetengeneza ya mboga za majani. Naweka, na nikiweka hizi tambi ndo naweka zile brokoli zetu ili zichanganyikane, kwa sababu hazitakaa muda mrefu, kama dakika 6 tutachanganya ili ziive, ili kila kitu kichanganyikane vizuri. Na ukimaliza koroga kila kitu kichanganyikane vizuri kama mnavyoona. Yeah. So utakuja kuacha hivyo kila kitu kikorogane kichanganyikane vizuri, alafu baada ya dakika 6 utakuja tutoe tuone jinsi ilivyokuwa. Zimeshapita dakika 6 na tambi zetu zimeshaiva, na kama mnaona zinavutia jamani, niambieni. Hata mtu kama upendi mboga za majani, unapenda nyama, unapenda nini, lakini hii utakula na nikwambie utashiba na hautavimbiwa na hautajisikia vibaya tumboni, kwa sababu hivi vitu vyote ni mboga za majani, vitu kama hivyo, okay? Kwa hiyo ngoja nipakue nionyeshe chakula changu tayari, na niambieni zinavutia hazivutii jamani. Na nimeweka tu mboga za majani. Tumia mboga za majani zote zile ambazo ulizonazo nyumbani, mboga za majani ambazo unapenda, na hizi mboga zote ambazo nimeweka ni za kawaida, unaweza kuzipata. Na kumbuka usizipike sana, pika tu wastani kidogo. Kwa hiyo nakuomba uniambie kama umekipenda au utakuja kujaribisha, au kama mnataka niwekee video nyingine vyakula ambavyo huwa nakula, nipike vyakula vingine vya aina nyingine ambavyo huwa nakula, mnaweza mkacomment hapo chini kama mmeipenda. Na yeah, ndivyo hivyo wapenzi, tutaonana kwenye video nyingine kwa wakati mwingine, na karibuni chakula jamani.